Wanuyassiruka lilyusra, wa hadhi aidan bisharatun kabira. Hii pia ni bishara kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na umma wake, anna Allah subhanahu wa ta'ala yuyassiru rasulahu sallallahu alaihi wasallam lilyusra fi jami'i umurihi, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi mambo yake mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika mambo yake yote. Qala وهذه أيضا بشارة كبيرة أن الله ييسر رسوله صلى الله عليه وسلم لليسر في جميع أموره ويجعل شرعه ودينه يسيرا. Na atajalia sheria aliyoteremshia Mtume Muhammad sallam na sheria na dini aliyomteremshia ni nyepesi. Na kweli sheria iliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala ni sahari nyepesi, kinyume alivyokuwa umma uliopita kabla yetu. Tizama Banu Israili katika masharti ya tauba waliopewa, walipewa sharti gumu sana, fatubu ila bariikum faqtulu anfusakum. Ushaona tauba ya kuuana, wakaamrishwa kuuana. Wataja mufassirun kuwa Banu Israili walipoabudu kile kindama, alipoondoka Musa wakaabudu kindama, Musa akamwambia innakum dhalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijl, kwa kule kuabudu kile kindama cha dhahabu mlichokitengeneza kisanamu, mmemkosea, mmefanya madhambi makubwa, basi tubuni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tauba yenu faqtulu anfusakum. Na hapa faqtulu anfusakum sio kuwa mtu atajinyonga ndio tauba yake, la. Walikusanywa Banu Israil katika sehemu moja, kisha kila mmoja akabebeshwa upanga, panga. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaleta giza. Lile giza likija, kila mmoja ampige panga yule aliyoko karibu yake, ampige amue. Giza likaingia, kila mmoja akawa yomkata mwenzake. Mwangaza ulipokuja akamwambia simameni, wale waliokufa washakufa, waliobaki hai baki hai. Mtu amempiga mtoto wake amemuua, mpiga babake, mpiga nani. Hili lilikuwa ni sharti la tauba wamewekewa, faqtulu anfusakum dhalikum khairun lakum inda bari'ikum fataba alaykum. Sisi tumewekewa masharti magumu kama, alhamdulillah, masharti ya tauba yetu sahali kabisa. Kwa hivyo huu umma sheria yake imewekewa ni sahali sana. Banu Israil kwa dhulma walizokuwa nazo, Allah alikuwa akiwaharamishia vitu vizuri. Fabidhulmin min alladhina hadu harramna alayhim tayyibatin uhillat lahum. Kuna vitu vizuri wameharamishiwa kwa sababu ya dhulma waliokuwa nao. Lakini ummati Muhammad kila kilichoharamishwa kina madhara na mwanadamu. Waonaje ingelikuwa leo ni halali kunywa pombe, tungekuwaje? Misikiti ingejaa matapishi, wengine wangelikuwa wakidhi haja zao kwenye swafu. Wanwa pombe, kutembea barabarani, mlevi, naudhu billah, vile anavyodharaulika mtu akiwa katika hali kama ile. Babake mtu atembea barabarani, amekidhi haja yake barabarani, kutembea na nyumbani, iyadha billah. Watoto wamchezea, wamchokoza, mpaka mtoto atamani kusema yule babangu. Angalia Uislamu ulivyokamilika. Hiki kitu kimoja tunakwambia, uharamu wa kunywa pombe, na angalia madhara yaliyoko ndani yake. Sijakwambia vingine. Na vingapi vilivyoharamishwa? Si vingi, ukipima na vile ambavyo ni halali, vingi kabisa. Kwa kila kilichoharamishwa katika sheria yetu hakikuharamishwa kwa kuwa tuadhibiwa, la, kimeharamishwa kwa sababu kina madhara na sisi. Na hii ni katika ukamilifu na wepesi wa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala.